Kuwasimamisha kazi wengine kwa miaka 5. Hii ni kutokana na kesi 128 zilizowasilishwa za malalamishi dhidi ya mawakili hao mwezi wa Julai na Disemba mwaka uliopita. Akizungumza mjini Kisii katika kikao cha kuhamasisha umma, wakili mkuu katika tume Lydia Ochako alidokeza kuwa mawakili hao waliadhibiwa kwa kuwalaghai wateja. Aidha, amewasihi wateja hao kuwasilisha malalamishi dhidi yao upesi iwezekanavyo.
Between July and December 2023, we were able to subject 116 complaints through alternative dispute resolution and recovered a total of 12.168, 730 and 50 cents Kenya shillings on behalf of the complainants. We were able to draft charges against advocates and file them before the disciplinary tribunal, 128 of them. And within that period, one advocate was struck off for periods not exceeding 5 years, and 4 advocates were struck off the roll of advocates.
Lengo letu kubwa ni kuhamasisha wananchi uwepo wa hii tume na ile kazi inafanya, na pia kuwajulisha hata kama wakili wamempatia kazi, wajue pia kuna majukumu yao ambayo hao wanafaa kuyazingatia ili kupata huduma iliyo bora, na iwapo wanaona kuna kosa la kinidhamu kulingana na sheria ambalo wakili amefanya katika utendakazi wake, basi kuna mahali ambapo wanaweza kuleta malalamishi yao na wakaweze kusaidika ili kuhakikisha kwamba hata wakiwa kule mashinani wanajua haki zao na ile kazi ya kisheria wamepeana inatengenezwa kulingana na yale na uangalizi wa sheria.
Advocates Complaints Commission is a commission that deals with complaints against all advocates. For anybody who feels aggrieved or does not like what the advocate has actually done for them, they are allowed to come. We are able to assess these cases and know what can we do as a commission. We have several divisions within the commission, which we also do ADR, which is Alternative Dispute Resolution. We can prosecute. We can actually assist you and guide you. We also investigate the case and we take it forward in terms of